Nadhani wengi tunakumbuka siku kadhaa zimepita tangu msanii kutoka Tanzania anaitwa Diamond Platnumz Simba kupiga bonge moja la show pale kwenye tamasha la AfroNation Ureno au Portugal. Unaona? So kama ni mfuatiliaji mzuri wa Kiswahili TV, taarifa hiyo tulikusogezea. And guess what? Wengi siku hiyo walisema Diamond ameperform dakika chache, lakini pia Diamond ameperform mapema sana, yani jua bado halijazama, na wengi walizungumzia hilo. Lakini pia msanii mwenzake kutoka Tanzania Alikiba pia alizungumzia na akasema, katolea ufafanuzi kidogo kuhusiana na siku hiyo na kusema bwana, kule ni masuala fulani hivi ya muda, naona huku sisi jua linawahi kuzama, lakini wao kule jua linawahi kuchelewa. Kwa hiyo Diamond amepiga show saa moja fulani hivi na dakika 45, kwa hiyo ilikuwa bado jua halijazama kihivyo comparing na sisi huku Tanzania, umeona. Lakini pia Diamond Platnumz akatolea ufafanuzi kuhusiana na schedule ambayo pia ilikuwa imepangwa kuhusiana na performance zote, wasanii wote walivyopangwa mpaka kumalizika show hiyo ya AfroNation. So baada ya hapo kwenye peji ya Instagram ya AfroNation, of course, wazungu na watu mbalimbali wamekuja kutoa mapovu yao na kuonesha kabisa Diamond Platnumz au Simba hakupewa nafasi nzuri zaidi ya kufanya performance yake vizuri kabisa, umeona. So wengi wamekuja wametia pale comment na mapovu yao ya kutosha, akiwemo huyu jamaa anaitwa Ram_Kaya7 anasema, "Shame on you AfroNation, this guy was the only thing we enjoyed and he had many hits. We expected him to hit plus the time and there was small and too early. Diamond Platnumz should have the whole night by himself." Umeona? So mwingine akaja yeye akatema povu lake akasema, "He the only one I enjoyed during the show. This man is incredible and AfroNation, you need to respect this man. He had hit song compared to other artists who made us. He is a good performer and knows how to win the stage. You should run." Umeona? So comments ni nyingi, mapovu ni ya kutosha. Mwingine anasema, "Giving Simba 15 or 20 minutes is total nonsense. This guy represented the Swahili nations, Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Congo, DRC. He deserves not less than 55 minutes." Umeona? Hey, hey. Ah, ni hatari, ni hatari. Huyu mwingine akasema, "I love this guy. I was super excited to see him again on stage. The problem is that he left after 15 minutes. Why did that happen? I need more Simba." Umeona? So mwingine akasema, "AfroNation organization, please respect this man. He alone against everyone in Nigeria. He has several hits. He is Simba, so they make him sing at night to close the festival. He is currently the best African artist. He has two hits that are very popular well, Shu and Komasava." Umeona? Mwingine anasema, "Performance was about 20 minutes. Huge disappointment as he have so many good songs." Umeona? So comments nyingi sana ukiingia pale kwenye page ya AfroNation kuhusiana na performance ya Diamond Platnumz kuonekana amepewa dakika kama 15 hivi, dakika 20 fulani hivi kuhakikisha anawafurahisha mashabiki wake waliokuwepo pale Ureno, umeona. So wengi wamekuja wametoa mapovu yao kuhusiana na hii issue na kusema bwana, hii ilikuwa sio respect kinoma kwa upande wa Simba kumpatia dakika 15 mpaka dakika 20 inakuwa kitu fulani hivi kibaya comparing na wasanii wengine ambao walipewa dakika nyingi. Rema pia aliperform kutoka Nigeria, umeona. Nicki Minaj pia aliperform, umeona. Wasanii wengi wengi duniani walipanda kwenye jukwaa hilo na kusababisha mashabiki zao kuenjoy mziki mzuri ambao always wamekuwa wakiufanya. Lakini mapovu ya hawa raia huko kwenye peji ya AfroNation ndio mimi imenifanya nisogee hapa ili kukupatia hii update kuhusiana na issue hii. Mpaka sasa hivi Diamond Platnumz ameshatolea ufafanuzi kuhusiana na siku hiyo tu kwamba time iliyopangwa sio, lakini pia hata hizo show si za kwao, umeona, yani si za watu wa East Africa au si show ya Diamond Platnumz, lakini ni show zao hao wa Nigeria ambao pia ndio wanajipangia ratiba zao na kuhakikisha wao ndo wanafanya vizuri, lakini masuala ya sisi wengine huku East Africa, Afrika kwa ujumla, inakuwa kama kuna namna fulani tu hivi tumewekwa hapo, yani kwa ajili tu ya kuonesha tu kwamba bwana, hata na Tanzania alitoka Diamond akaingia pale AfroNation kwenye stage kufanya performance, umeona. So nimeamua nikusogezea hapa ili uweze kufahamu kama ni mfuatiliaji na fans wa Diamond Platnumz, lakini pia kama ni mfuatiliaji wa Kiswahili TV ambaye uko hapa always kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali.
Basi kazi yetu kubwa ni kuhakikisha wewe unapata taarifa zote, si ndio? Always wananiita Mr. Code 133 Get Finest Morning himself. Usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare ili wa kwanza kupata taarifa zote ambazo sisi tunaziweka hapa. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kama Kiswahili TV Online, so unaweza ukaingia pale Instagram ukatufollow, lakini pia ukaingia TikTok ukatufollow at Kiswahili TV Online. The same hapa YouTube tunapatikana kama Kiswahili TV. So kama kawaida.